Kodi za majengo. Sitaki kutumia mtu yoyote yule. Na nyinyi tunawaita tena hapa, nitaleta wataalamu wawapitishe tena. Najua hizo zoezi mlilifanya nyuma. Kwa hiyo sasa ile zoezi tunaenda kulifanya hivi, nitawapatia siku 10. Yaani majengo haya tumeletewa kikata. Kwa hiyo zoezi hili linakwenda kufanyika kwa muda wa siku 10 tu. Hili zoezi mwishoni sasa utasimamia watendaji wa kata kufanya compilation, kwa sababu majengo, idadi ya majengo tuna kwenye mfumo. Tunakuja kuangalia mwenye utapika amesajili majengo 2800 na ngapi, lakini huku ana majengo mangapi, tuna compare. Kwa wiki ijayo pia tutawapitisha kwa muda wa siku moja tu, tutawapitisha hapa, alafu baada ya hapo wiki inayofuata kuanzia Jumatatu tunaanza kuhesabu sisi zile siku 10. Kwa lazima tuitengenezee halmashauri uwezo wa kukusanya fedha nyingi ili iweze kutekeleza miradi mingi zaidi.
Mara nyingi tumezoea kupanga mipango. This time sisi tunataka tubadilike. Mtu unavyokaa mahali kwenye kituo chako cha kazi, usiondoke pasipo kuacha alama. Namwona mkurugenzi hapa anapambana, lakini hapa anaacha alama kubwa na nyie mnaiona. Sasa tusapoti maono yake. Maono alionayo ni makubwa ya kuendeleza Masasi. Sasa na sisi ambao tunamsupport tunatakiwa tufanye vile ambavyo mwenzetu anataka kufika. Namuona ni kijana ana maono ya kwenda mbali. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufanye kazi kwa uadilifu na kwa namna ambavyo tunaelekezwa tufanye. Kwa hiyo na mimi nawaambia hivi watendaji, mimi nataka hapa hata nikitoka niache alama. Nisikia wapendwa? Ndio. Kwa hiyo mwenyekiti, tunakuhakikishia na mimi na declare mbele yako kwamba hili na mimi sitakubali, litatekelezeka.
Kwa hiyo sasa kama imetokea tumeaminiwa, naomba tuzitumie hizi nafasi na tutende kama Mheshimiwa Rais anavyotarajia tutende kwa wananchi wake. Kwa kama tukifanya kazi yetu kama inavyotakiwa, Mheshimiwa Rais pongezi zote zitakwenda kwake kwa sababu atakuwa ametekeleza ilani kama inavyotakiwa.